Pata mwana Arsenali jana rais alikuwa kule TZ. Kulikuwa na ufunguzi wa alikuwa ameenda bunge na yeye ndio rais wa pili tangu sijui mwaka gani kuhutubia ile bunge ya pale Yes.
Bunge la Tanzania.
Nilifurahi sana. Unajua rais ni orator. Alikuwa akizungumza pale kabla aanze kutoa hotuba yake na kimombo na ilifanyika TZ. Kuna kijana alienda shamba la mtu akaiba ndizi. Kuiba ndizi, sijui alikuwa amebeba ndizi pale kichwani mwake. Nyoka akaja akamzingira. Yes. Python ikaja kwa miguu ikajifunga pale. Sasa mwenye shamba akaanza kumhoji wa kijana, akamuuliza, mbona umeingia kwa shamba langu, ulikuwa waiba? Na yule nyoka bado anamzingira kwenye mguu wake. Jamaa kijana akasema, mimi nilikuwa na njaa, ndugu yangu alikuwa hana chakula, kwa hivyo ndio nikaja nikaiba hizi ndizi. Akamwambia, siku nyingine afadhali uje kwenye shamba langu uombe. Unamwona huyo jamaa ambaye amejifunga pale? Na anamwambia na anamrekodi yule jamaa, akamwambia angekumaliza.
Is it true story bana, Ghost, ama ilikuwa ni content bana?
Hapa
Unajua hizi vitu pia saa zingine mtu amecreate kitu ya AI, wewe unadhani kwamba ni ukweli.
Si mambo ya nyoka amemzunguka.
Nyoka imezunguka.
Ile ni story ya kweli. Yule nyoka basi, yule jamaa akamwambia huyu angekumeza leo. Kwa hivyo nimemwambia, akamwamuru yule nyoka aondoke. Akajifungua akamguu ya yule jamaa akaenda zake.
Nyoka akatoka.
Akatoka eh.
Ai.
Gidi, mbona washtuka? Ni story ya kweli bana.
Ah, hiyo ni AI kidogo bana.
Ah, Gidi, ile ni story ya kweli. Unaweza angazia jamaa nyoka alitoka pale na akamwambia kijana usije tena ukajaribu kuingia kwa shamba la watu. Jui shamba linachungwa vipi. Kwa hivyo ni habari ya kweli ilifanyika kule Tanzania.